Hello, habari. Kwa majina mimi naitwa Dr. Merry. Karibu sana, karibu sana mpendwa mtazamaji. Kama wewe ni mgeni na mara ya kwanza unaungana na mimi katika video hii, na kuomba usubscribe ili uweze kusapoti chaneli hii, kuongeza familia ya Dr. Merry. Lakini pia mpendwa mtazamaji, ulike na kucomment na kushare video hii ili wengine nao wapate elimu ambayo naenda kukufundisha. Karibu sana, karibu sana. Namshukuru Mungu si jambo kabisa, tunaendelea na madarasa na tumekutana tena, na pia nawakaribisheni nyote, watu wote tunawakaribisheni katika kujifunza mambo ya kiroho, kujifunza mambo ya duniani na mambo kadha wa kadha katika chaneli yangu. Miti utaipata hapa, vitu vingi utavipata hapa vya kujifunza kuhusiana na maisha. Mpendwa mtazamaji, naenda kukufundisha namna ya kumjua mnafiki kwenye maisha yako. Unaishi katika huu ulimwengu, lakini unatamani kuwa na marafiki, unatamani kuwa na watu wazuri, lakini kitu kimoja ambacho naenda kukuambia sasa hivi, hao marafiki, watu wazuri unaowataka wewe, hebu wachunguze kwanza, wasije wakakuangusha, wakakupa anguko ambalo hilo anguko utajilaumu baadaye. Mpendwa mtazamaji, Kumjua mtu mnafiki katika maisha yako, inawezekana akawa ni rafiki, akawa jirani, akawa mteja wako, akawa ni mtu wa karibu yako yoyote. Mtu mnafiki. Mtu mnafiki anakuwaje? Ni yule mtu ambaye anakukubali wewe sana, yuko na wewe bega kwa bega, lakini yule mtu ukienda naye moja kwa moja huwa anajitoa. Kwa mfano, huyo mtu labda mmeenda naye sehemu, labda mmesafiri, mnaenda sehemu, lakini yule mtu anataka wewe ndo uwajibike kumgharamikia, wewe ndo uwajibike kwenye kila kitu katika hiyo safari, wakati anajua kila mtu anatakiwa awajibike. Ni mtu ambaye ni wa kutegemea, anakuegemea wewe, anakubana katika maisha yako sana, anakugandamiza. Ni mnafiki wa maisha. Huyo mtu ni hafai katika maisha yako. Anakusifia, lakini huku anakuendelea kukunyonya, huku anaendelea kukugandamiza. Ndugu mpendwa mtazamaji, mtambue huyo mtu na muepuke haraka sana. Wapo watu wengi sana ambao wanawaangamiza watu katika biashara, biashara inafeli, mtu katika kazi, kazi inafeli. Ukija kwenye maongezi ni mzuri sana, lakini ana lake jambo moja tu. Jambo lake anataka wewe uanguke, ufeli, kila siku wewe ni mtu wa chini, hataki kuona kitu chako kizuri. Kwenye unapomwangalia kumtazama, anakusifia, yuko karibu na wewe, lakini ukija kwenye utendaji, kwenye kuwajibika, yeye anajitoa. Anajitoa kabisa. Anajitoa kabisa. Anaweza mkapanga jambo zuri tu, tunaenda kufanya jambo fulani, lakini akifika pale kwenye zile hatua za mwisho hayupo, anakukataa. Anaanza kutoa visingizio, anaanza kulalamika, huyo mtu anaanza kufanya vitu ambavyo yeye ni kukutegemea kabisa. Yule ni mnafiki wa maisha yako. Yupo kwa ajili ya kukuangamiza wewe kwenye maisha yako, hayupo kwa ajili ya kuambatana na wewe. Yule ni mnafiki. Ukija kwenye masuala ya utafutaji wa pesa, mmepanga labda kufanya biashara, mmepanga kuchangishana labda tufungue biashara, lakini anataka kila kitu wewe, kila kitu wewe, kila kitu ufanye wewe, ukamilishe wewe. Mwisho wa siku jambo likishakamilika, yeye ndo anaingilia kati, anakuwa yeye ndo mwenyewe, yeye ndo anajua kila kitu, yeye ndo kila kitu. Yule mtu mwepuke sana, ni mnafiki wa maisha na atakuangusha, atakupa anguko baya katika maisha yako, liwe ni anguko la kiroho, liwe ni anguko la kikawaida. Kwa hiyo huyo mtu mwepuke sana. Pia ni mtu ambaye hatunzi siri zako. Hatunzi kabisa siri, anajua kila kitu kwenye maisha yako na anakianika kwa watu. Anaanika mambo yako yote kwa wabaya wako, anaanika kila kitu unachokifanya, anakifuatilia.
Wewe akija kwako ni mzuri, akitoka nje anaenda kuanika kila kitu, kila kitu kinakuwa wazi, na ndio maana unakuta kila unachokifanya hufanikiwi, kila unachohangaika hufanikiwi. Mwepuke sana huyo mtu, ndugu mpendwa mtazamaji, ili uweze kujiokoa wewe na maisha yako na uweze kuwa na maendeleo binafsi. Kila kitu ukishamgundua, basi bora wewe ubaki peke yako, upambane wewe kama wewe na uweze kufanya mambo yako wewe kama wewe. Mpendwa mtazamaji, karibu sana na nakushukuru sana kutazama video hii, na kuomba ushare, ulike na kucomment ili tuendelee kuongeza familia ya Dr. Merry. Mpendwa mtazamaji, huduma nazozitoa ni dawa za kusafisha mwili, dawa za uzazi, dawa za chango, huduma ya kuangaliziwa nyota. Huduma ambayo inapatikana kwangu ni mafusho ya nyungu ya majini. Wewe unasumbuliwa na majini mahaba, basi kuna miti ambayo ukitumia basi changamoto yako inaisha kabisa. Kwa karibu sana mpendwa mtazamaji, utaweza kunipata kwa kutumia namba alama ya kujumlisha 255787232081. Kawaida utanipata na popote ulipo tutaweza kuwasiliana, kusaidiana changamoto na kushauriana mambo mbalimbali ya kiroho na ya kimwili. Karibu sana na asante sana.